Nazungumza na Maxi Mpia Nzengeli, man of the match mchezo wetu wa nusu fainali dhidi ya Singida Black Stars, na ndio mfungaji wa goli siku ya leo. Hongera sana Max Nzengeli.
Asante sana.
Una lipi la kuzungumza mara baada ya kupata tuzo hii ya mchezaji bora wa mechi ya leo?
Kwanza naendelea kushukuru Mwenyezi Mungu anayonipa nafasi hii, na nashukuru wenzangu wachezaji sana kwa sababu kwa nguvu zangu mwenyewe nisingepata hiyo, lakini kwa leo namshukuru Mungu, nashukuru wenzangu, nashukuru wananchi wote ambao wamepata nafasi ya kuja hapa kutusapoti. Kwa hiyo asante sana kwa kila mtu.
Max, bila shaka kila mtu ametazama mchezo wa leo, mchezo mgumu, lakini mchezo ambao umeamuliwa na ufundi. Nyinyi kama wachezaji individually mlikuwa mnaona nini hasa katika kufanya maamuzi yaliyotupa ushindi siku ya leo?
Ni mechi ngumu kwa sababu tunacheza timu ambayo ipo katika timu nne bora za nchi. Kwa hiyo wao pia wana quality, wametupa mtihani sana kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili tumeongea vizuri na mwalimu akatuelekeza vizuri. Kwa hiyo tumepata matokeo mazuri, tunashukuru sana Mwenyezi Mungu.
What a pass kutoka kwa Profesa Pacome Zouzoua. Hebu ielezee ile.
Huyu ni one of the best player ambayo mimi nimewahi kucheza nao kwenye maisha yangu mpira mpaka sasa. Kwangu yeye ni mmoja wa wachezaji bora zaidi. Kwa hiyo kucheza naye uwanjani mimi kama mimi ni kitu kizuri sana kwangu. Anasaidia, ana hiyo fluidity ya kuwa kucheza naye karibu, yani tunaelewana vizuri. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana sana. Sio unaona mechi ya kwanza mimi nimempa pasi, leo yeye kanirudisha.
Nielezee ile
Kwa hiyo ni yani tunaelewana.
leo kakupa pasi. Nielezee ile communication ni namna ulivyosoma kwamba Pacome anaweka hapa.
Kwa sababu mimi nimeona center wawili wamefungua space. Alafu yeye ana mpira hivi na nimeona kabisa hapa bora nifungue tu hivi, atapiga katikati alafu nitaenda.
Max, tuna mchezo wa finali dhidi ya Azam FC kule Pemba, miongoni mwa mechi ngumu pia ambazo zinatarajiwa kuwa. Unawaza nini?
Sisi kama Yanga, yani ukiwa tayari katika hiyo hali ni ushindi. Tunatarajia kushinda hata kama haitakuwa rahisi, kwa sababu Azam pia ni moja ya timu bora sana na wana staff nzuri, wana wachezaji wazuri, na sisi tunatarajia kushinda. Kwa hiyo tutaenda huku na morali ya kwenda kushinda. Kama wachezaji tutaendelea kupambana na tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu atatupa matokeo mazuri.
Hii una dedicate kwa nani? Leo Max hauna nani leo?
Leo sijada nao, leo nashukuru Mwenyezi Mungu.
Hii ni kwa Mungu pia.
Always, always God.
Always God. Kila la heri Max.
Asante sana bwana.
Huyu ni Maxi Mpia Nzengeli akiweka dedication pia kwa Mwenyezi Mungu kwenye kile ambacho ameweza kukipata siku ya leo. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Frank Mpelumbe. Endelea kufuatilia Yanga TV, tukutane Gombani Pemba.